Wa Swahili 24 Online TV. Today jamani, najiona na mimi kweli nimebarikiwa. Yaani kama kipindi changu ambacho kinakujia na unachokiona ni The Blessed Show, na leo naonekana naona hata mimi kwamba nimebarikiwa kwa sababu nimekutana na watu wawili ambao wako very blessed jamani. Yaani napenda mwasikilize kwa wakati kama yaani wakati huu kwa haraka sana, lakini kwa sababu tunaenda kwa techniques na wanasemaga protocol, kwa hiyo tutasubiria wataenda kwa protocol ambazo zimepangwa. Mimi ni Anna Lucas aka Big Dada in Town na kuletea kipindi cha The Blessed Show hapa hapa Online 24 TV. Na ukitaka kujua niko na nani, nadhani una nahisi kama utakuwa unawaona vile wametulia, ni wadada fulani hivi amazing ambao wako so blessed kuanzia muonekano wao mpaka the way wanavyokuja kutuonyesha vitu gani ambavyo Mungu amewabless wenyewe. Karibu dadangu wa kwanza, utajitambulisha unaitwa nani na umetokea wapi na Mungu amekupa blessing gani?
Ya, kwa majina naitwa Lydia William, ni naishi Yombo, ila na mara nyingi sana napatikana DSJ, maana ni mwanafunzi wa chuo cha uandishi pale Ilala. Nimebarikiwa vingi na Mungu, ila kitu ambacho najivunia ambacho ninacho ni kuimba. Ya, napenda sana kuimba.
Of course, wa kwanza kaniambia birthday yake ni kuimba jamani. I'm happy, unajua nafurahi sana kumuona someone singing in front of me live. You know, without kupay hela jamani. Unajua watu wengi tunaendaga kuangalia show ambazo tunalipa hela. Lakini today nimekutana na mwanadada ambaye ana sing, yuko very blessed. One day atakuja kuwa kama mtu fulani, I know. And my sister wa pili hapa atajitambulisha pia na atatuambia kutokea wapi na blessed yake ni nini.
Kwa majina mi naitwa Zakia Nduruche, ukipenda kuniita ZB Smile, utakuwa hujakosea. Mi natokea Kinondoni. Blessing yangu muda wote mi napenda kutabasamu, siwezi kuchukia hata siku moja.
Hata mimi namuona jamani, rahisi mnamuona blessing yake. Of course, the blessing we need to love.
Nyingine napenda kuelimisha, yaani sipendi kumwona mtu ana yaani kipaji, yaani sipendi kumwona mtu anaharibikiwa afu nikamwacha akaharibikiwa.
Jamani, blessing yake huwa anapenda kuelimisha watu ambao wanapotea namna moja ama nyingine, lakini sitaki kuongea sana kwa sababu mwenyewe hapa na mzuka wa kuona breast za watu, yaani na mzuka huo kwa sababu nimekutana nao lakini sijaiona breast yao, na mimi nataka nione breast yao ni nini. Cha kwanza ni nini? Mimi nashindwa nianze na mshauri jamani, au nianze na singer, lakini kwa sababu nilimpa chance dada wa kwanza kujitambulisha, kwa hiyo wa pili atakuwa wa kwanza na wa kwanza atakuwa wa pili. Yani wanakwambia siku zote mstari ukipangwa mmoja mpaka mwisho, yani ukisema tu about time, wa mbele nyuma, wa nyuma mbele. Of course nitaanza na dada ZB Smile, amejiita hapa, nimependa sana nickname yake, atatuonyesha kipaji chake na blessing yake, na atashauri kidogo kwa mtu yoyote, yaani shauri yake yoyote ambayo anataka ashauri jamii. Of course.
Kwa siku ya leo nitaweza kuwashauri wadada. Wadada kuwa wajanja, wadada waweze kuamka, wasiwe na mambo ya kizamani, kwa kuweza kujiamini kwa wafanyalo na kila wanachokifanya waweze kutafakari na kuweza kujua kwamba hiki kitu ni kizuri au ni kibaya, ili waweze kufanikiwa katika maisha yao. Kwa hiyo nawapa big up sana dada ambao wanajikubali.
Jamani, kafanya kitu kama wanawake live, pia kafanya kitu kama sikukuu ya wamama duniani. Yaani wanawake mmekuwa sharp na dada ZB Smile. Lakini let's go to our singer, afu atuambie ana nini, afu tunampa chance ya kutusingia nyimbo mbili tu ambazo atatuonyesha kipaji chake, na dada ZB Smile atarudi kutuonyesha kipaji chake cha kucheka pia, kwa sababu hatujaona akicheka sana, lakini atatufanyia kitu chochote ambacho sisi will be happy. Welcome my dada, nikikuita BLG sijakosea kwa sababu tunalingana vile.
Yes.
Sijakosea kukuita BLG. You are my twin like this. You can touch this because you are singing.
Yeah. Kwa leo napenda kuambia watu kwamba nao wawe wadau wa muziki, wafurahie muziki kwa sababu muziki ni kitu ambacho kinamfanya mtu awe happy. Nadhani mwenyewe ukitaka kuburudika ukiwa alone pia unasikiza muziki.
Yeah. Yes, of course.
Muziki ni kitu kizuri sana katika maisha yangu, ndio maana napenda muziki. Kwa kuimba, nitaimba kipengele tu kidogo. Kuna nyimbo ya dada nani, Nandy.
Unajua mapenzi ya dhati nilikosa moyoni, nikateswa na vidonda. Unaelewa, bila wewe siwezi ishi, ila inabidi
Jamani, my heart was pumping. I really like this voice. I really like this voice. Oh my God. Baby, one day. You know, wengine sisi not blessed human voice. Kwa hiyo sisi tukajiforce kuimba sauti like that. Lakini sasa hivi nampea na Nandy one day. Lakini nakumbuka Nitazebe alishauri kuhusu wadada. Of course, na yenyewe ilikuwa ni nzuri sana. Lakini nataka atuonyeshe kile kitu chake cha smile. Like nickname is Stella. Okay, sure. Jamani, unamuona? She is smiling. She is smiling. Ah, jamani. Cheka be free. Mwenyewe unapocheka. Yeah, of course. Yani I like your smile. Yani you are very free. Yani uogopi kitu. Of course. Jamani, mimi sijui mimi na kipaji gani Mungu. Ah, na mimi one day nitakuja nionyeshe kipaji changu, yani nashindwa kujieleza. Of course, labda mimi kipaji changu. Labda kipaji changu tu big presenter. Of course. Sijajua nina nini tena. Of course, lakini unajua ninavyoamini mimi hapa duniani hakuna mtu ambaye anatembea afu hajamkuta mtu ambaye anaishi amempenda. Lakini mimi nawapa chance ya dada kunitajia kwa haraka zaidi. Je, role model wake ni nani? Hapa yani dunia nzima role model yoyote anayempenda yeye anitajie. Nikianza na dada Lidya, then Crazy Smile. Of course, Lydia, you are role model. Mimi nitakutajia mtu ambaye nimemuhisi utakuwa unampenda, lakini nataka nisikie kwanza kwako your role model.
Role model katika maisha yangu naweza nikasema ni mama yangu, lakini kwa upande wa labda kazi naweza nikasema Beyonce.
Of course, jamani. Woo! Jamani, nitaongea baadaye kidogo, yaani naweka kidogo ndani. Of course, it's me, niambie.
Na mimi siko mbali na Lidya, role model wangu mama yangu.
Of course.
Kwa upande wa kazi nadhani Rihanna.
Oh my God! Oh my gosh, oh my gosh, oh my God! I can't imagine. Unajua mimi nilichokuwa naelewa kwamba mtu akikwambia role model, yaani ni yule mtu ambaye labda the way you're looking, you look like someone, au nani appearance yako ni Rihanna. Kama nimwangalie kuna kitu ambacho naendana na Rihanna. Kwa sababu nina labda jamani, look at her hair. Labda hair zake ndo ameendana na Rihanna. And nikigeuka kwa dada yangu hapa, Beyonce, hivi Beyonce kisha kunyoa? Jamani, sitajua. Lakini nakutaka yaani mimi kwa sababu Lidya of course nimeshindwa kumsubscribe. Lakini na dada ZB naye nimeshindwa sio sana of course. Lakini ukitaka kujua au unataka kunitumia una dukuduku lolote baina ya watu wawili ambao nimekutana nao leo na unataka uniambie kitu kuhusu wao, au wewe unahisi role model gani ambaye angewafaa kuendana na Lidya pamoja na ZB Smile hapa, utanitumia kwenye social networks zetu, yani YouTube, Instagram pamoja na Twitter. Utanifollow there, then utatuma comment zako na mimi nitazifanyia kazi. Lakini tunaelekea mwisho wa kipindi, na kabla sijamalizia kipindi chetu, nataka kuambie social networks zao wanapatikanaje, then mimi nitamalizia.
Sawa, kabla sijaanza kuongea kile ambacho nimelenga kuongea kwa sasa, nataka nijitetee kwa upande wa role model. Nilisema mama yangu kwa sababu napenda mama yangu jinsi alivyo, ni mchapa kazi, mtu mwenye upendo, mvumilivu, napenda kuwa kama yeye.
Yeah. Of course.
Nikamsema Beyonce because is a singer. I like to sing, that's why.
Okay, nishasahau.
Katika social network ninapatikana kwa FB nitapatikana kama Dear Baby, Instagram Baby Dear, and no, I'm not Twitter.
Twitter. Okay.
Utanipata tu huko.
Thank you. Jamani, hivyo dear baby and baby dear, I think so. Sijakosea. And you?
Mimi Facebook ZBN kama kawaida, Smile.
Yeah.
Instagram Zakia 00.
Okay. Na mimi naitwa Anna Lucas aka Big Dada in Town. Ukitaka kunipata mimi kwenye social network, ukianza na Facebook utanipata kwa Anna Luke, then utanikuta pale. Pia Instagram utanikuta kwa Anna Luke 060, pale utanikuta, na Twitter utatumia tu Swahili 24 Online TV, Na YouTube utafollow kwa Swahili 24 Online TV. Hapo utakuwa hujapotea, utapata vitu vingi sana ambavyo vinatoka kwetu sisi. Sina la ziada la kuongea na sina mengi ya kukuchapia. Hii ndio gurudumu ambayo nilikuwa nakuongozea na kipindi chetu kilikuwa kinaitwa The Blessed Show. Tutakutana tena siku nyingine na wakati na muda kama huu huu. Usikose, endelea kuangalia vipindi vinavyoendelea, vitakuwa fantastic sana, more than this. See you later.